Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo tunaenda Inde. Inde kubeba naiua. Inde c'est tunaweza sema iko saksi ni monde ingine yenye inakuwa lupei mwe vile wakabambi sana. Alors mule ndani population inakuwaka repartie hivi, kunakuwa babose babose sana, ko bapauvre bapauvre sana, ndio kusile mwingine inakuwaka. Alors kunakuwaka ville moja hivi fasi kwenye matrain zinakuwaka zinapita sana, kuko gare ya matrain. Matrain zinakuyaka zinaparke pale, après un moment zinaenda. Matrain zinakuyaka zinaparke pale, après un moment zinaenda. Alors batoto ya mwele quartier balikuwa balishazoea, watu batoto kisi banakuwaka peut-être abiko kumasomo au abiko mkonje, balikuwa bashazoea train sena kiaka vile banaipandamo, banachezea chezea amo, bengine hata banezi lala, banakia toka banaenda. Alors un jour deux jeunes frères, mkubwa na mdogo, watumbu moya, train tukusi zinakia vile ziko parke pale, ni mafasi tu watoto wanarukaka ule mwana ule boma lupango bwenye buko peut-être wa masinga nini, batoto banarukaka banaingia mule mlupango yele gare, banaenda bakenda bakalala mu train moya, bakalala bakalala bakalala. Saa moya hivi ule mkubwa nikizani alisikiaka kaa ni mikoyo, akatoka akaenda akakoyola, mtoto mloko akabakia mule iko na lala. Kumbi ile train, ma train kisi zinakuwa zinatumika inakuwaka ma wagon, wagon zinaweza kuwa hata 30 40 hata 20, kisha zote zinakuwaka stable tu kwa ile nani rail ya train. Kisha huku kumwanzo huku kumwisho njoko banakia connecte ile kichwa ya train, ile kichwa njo bakiconnecte kule ma wagon inabululaka i partie yote ya train. Donc usizani aseme train yote kisi inakuwa ya mrefu kila wagon inakuwaka na moteur, hapana. Moteur inakuwaka tu muile moya, ile kichwa tu moya ya kwanza njo banaikonnektaka na hivi vingine vyote inabibulula. Tuko sawa mpaka pale? Ni saki si trailer. So unaona hivi bima remorque bya kabambi, utakutana iko na hivi biwili bitatu nyuma, vyote biko na mamoteur, biko tu na mapneu na ile maroue zake, lakini ile kichwa ya mbele njo yenye banaikonnektaka ako yenye iko na moteur inabulula kule kwa chauffeur sana ikalaka wale ba chauffeur ya bima remorque, njo inabulula partie yote. Alors ile njo yenye ilipitikana ile siku. Sasa naikala vile ule ashatoka anaenda na koyola, petit frère anabaki iko na lala, kumbi basha connecter ile train kule na abayue ikabulula, kubulule kabulule wagon yote. Na njo kisikabeba ule petit. Na voyage ilikuwa ya mrefu, kumbi inatoka mu mwingine, tunasema saksi train inatoka Bukavu inaenda Lubumbashi. Mwa hii pays inatoka kwa hii inaenda kwa nyingine extremité. Na ile mapays ile wamene lu pays mwa kabambi, langue ni za mingi, ma dialecte na ma tribu ni za mingi. Utafika mu province moya banongeaka lugha yenye iko très différente na hii ya huku. Donc petit kwa alitokaka gisi banongeaka huku na huku kwa banongeaka habakukwaka hata nasikia bya anasema, alifika kula akakuwa totalement perdu. Biko na muuliza biko aye wenjo nani unatoka wapi, habasikia hata biko nasema. Nikizani tu balikuwa wanasikia ni jina yake, bila bengine vyote batasema nyuma habasikie, habayue, habasikie hata adresse. Na petit alikuwa angali muloko. Njo bakamkamata bakamuadopte bakamubeba ku maison d'accueil orphelinat. Bakamtia kwa orphelinat, orphelinat, orphelinat. Kuko famille moja kakuyaka, ko ma famille zinakia adopte batoto kwa orphelinat. Famille moja kakuye kamuchagula ikaya muadopte. Ile famille ikahamaka ikenda Australie. Mungu wangu, unaona kitu iko. Enzie huyu alipotea anajikutana mu province nyingine. Shana ile famille ile muadopte na ikatoka mpei. Ikaenda mpaka Australie. Australie njo le garçon alienda komalia. 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, 25 ans. Ule type iko tu kule. 25 ans après, alishakomala, alishamaliza masomo, ashaanza tumika, njo alirudiaka sasa akasema acha nirudie niangalie mpei yangu kama ndapata origine yangu. Njo alirudiaka na kaenda mpaka mwele province. Rappelez-vous, lui, il se rappelle na ile côté, mais tellement qu'il abakuwa naelewana mu langage na qualifikiaka na alikuwa ngali mtoto abange mulibéraka, mais à l'âge de 25 ans, je pense qu'il était déjà prêt na akajirudishe peke mwele province. Njo akaanza tafuta sasa bandugu yake de nouveau, kutafuta kutafuta kutafuta, njo gloire à Dieu akakia kutana mama yake angali vivante, na njo tena bakajiréunir na mama yake. Ah, ilikuwa réunion moya yenye ilikuwa kabisa émotion iko ya mingi sana kuona mtoto alikuwa shapotea, mtoto alikuwa baeko alikuwa shaenda, alikuwa basha déclarer alishakufa, vya kukua vilikuwa vishakuwa, mais il était revenu.
Akakuwa sasa unaona un revenant. Hata unashangala 25 ans après, vous pouvez vous imaginer alikuwa changer mu niveau gani, niveau ikwe mental, niveau yenye ikwe peut-être physique na kila kitu. Donc c'était très bien. Donc vous vous rendez compte à quel point acte tu kidogo, surtout ça batu biko batoto biko peut-être ba mwele maage mwa hivi bukaramusi kwa mingi, acte yako tu kidogo unaweza fanya inaweza kukute toute ta vie. Unaona utipe anapoteza 25 ans yake yote ienda kuwa bengine bengine. Oui, Dieu grand ilimsaidia hakukufa na peut-être kula alienda anza vie ingine, mais vous voyez ce que ça a causé. Ile acte kidogo tu ya kucheza pale ubaki kwenyu pale, peut-être ufait devoir au ulale ufe nini, anatoka banachezea matrain train na mubeba na kutosha. Vous pouvez vous imaginer distance ya Bukavu mpaka Lubumbashi, au bakutosha Bukavu ujikutane makisangani kule ma Equateur, hata we peke njo alikia retrouver. Mais heureusement ye histoire yake ilisha bien na kila batu bakuwa na bahati moja. Kwa mwingine manezi fama buiwa ye histoire yake ndesha mbaya, anakia shangala na histoire ya kupotea inakuwa sana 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 kwa watoto ya mingi. Unasikia oh, toka pa Bukavu tulogoza mtoto anasema sasa kwabo ni Goma. Unajiuliza sasa, mimi sasa naona ma publication vile mu ma WhatsApp, mimi najiuliza u petit aliingia mubato ae alijiretrouver aye akashuka mpaka kuporo ya Bukavu juu ajikutane mwe makartier za Bukavu, kisha kwa sema sema ni wa Goma. Tunaweza comprendre zaka si Goma usikie oh kwa wakimbizi oh peut-être alikuwa wa Rutshuru au nini au wakimbizi walikuwa mwingine mtoto akapotea nini. Donc kuna kwa vitu vingine mwa vinapitaka ni juu tu ya ile tu mtoto kufanya ka action tu kamubaya au kenye hayafanya ka action kiko contrôler kana kute partie yake ya mingi ya vie na changer histoire yote. Action yako moya inaweza changer ligne ya histoire yako ilikuwa ya kunyoroke na pengama. Donc soyons conscients na histoire yetu ya leo inaishia pale. Merci beaucoup à toute l'équipe derrière la caméra, Chibashimba Benz. Merci sana, we ni mtu wa nguvu, Mungu akubariki. Sie kama unayoa vile. Merci sana, merci ku NF Studio, ku espace na kila kitu. Merci Jean Pat Quiz ya Leroy na wengine wote. Tunashukuru sana. Tukutanane ku emission ya kufuata. Usisahau kuaimer, kulike, kupartager na ya plus important ni kujiabonner. Tuongeze machiffre ya batu. Tusende tunafata watu wanafata wa mingi me habajiabonner. Tujiabonner tuone nombre ya kujiabonner no inapanda. Tashukuru sana. Tukutanane à la prochaine. Peace.